Kisha wananchi wake wanatibiwa jirani, wasiende wapi? Mbali. COVID, corona ipo, corona inaua. Ili usife, chanja. Ukishachanja mwili umetengeneza kinga. Sema kinga. Ndio maana watoto wadogo wanapozaliwa tunachanja, akikuwa tena tunachanja, akiongezeka tunachanja. Maana yake ni nini? Tunamtengenezea mtoto kinga, ili akiugua, akipata dawa anapona. Tuko pamoja? Kwa hiyo na wewe ukiugua, kama hujachanja unaondoka. Ukichanja una kinga tayari mwilini. Na mimi nikamwambia mama, sisi Makambako tunataka ile Johnson Johnson ya kuchanja mara moja. Ya kuchanja mara ngapi? Mara moja. Hizo ya kuchanja ukarudia, unaweza ukasahau ile tarehe ya kurudi tena. Na ndio maana ilipokuja mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuzindua kwetu Makambako, baada ya rais kuizindua. Rais alipozindua uchanjaji wa kitaifa, mliona wote kwenye television. Na mimi Makambako kwenye halmashauri yangu nikaanza mimi mkono wa kushoto chak, na wachanji kwa wembe. Sije mkadhani wanachanja kwa wembe, a kidogo tu chap, shughuli imeisha. Lete kile cheti. Mnakiona hiki hapa? Mnaona? Ukichanja unapewa hiki. Hiki kinakupa, unaweza kusafiri popote pale duniani. Usipokuwa na hiki watakushusha kwamba wewe utaambukiza watu wengine. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa baadhi ya nchi duniani huko wameanza kuzuia ndani kwa ndani katika nchi yao. Yaani huwezi kutoka kituo kingine kwenda kituo kingine kama hujafanya nini? Hujachanja. Sasa jambo hili litakuja na kwetu. Unaweza kuwa unataka kwenda Iringa au Mbeya au Ilembula tu hapo. Ukiingia kwenye basi watakwambia hujachanja wewe, utaambukiza watu wengine. Shuka. Mimi nawaambia kama kiongozi wenu. Tumeelewana ndugu zangu? Nawaambia kama kiongozi wenu, watu naowapenda na nawapenda kwa dhati kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Kuna mtu anataka kufa? Ni baba Idofu. Kuna mtu anataka kufa? Mtaka kufa? Tuchanje. Ukishachanja umetengeneza kinga kubwa mwilini mwako. Na chanjo yake ngoja leo niwaonyeshe hapo inavyokuwa. Niweke wapi ili watu waone vizuri? Niweke wapi? Huko.
Nimeamua kuchanja hii corona moja kwa ajili ya usalama wangu mwenyewe, ili yanapokuwa yananipata maradhi niweze kupata matibabu kiurahisi. Pili, ninapokuwa ninasafiri, nataka kusafiri kwa usalama bila kubuguzwa na kitu chochote.
Kwa nini leo kwenye mkutano wa Mheshimiwa mbunge na sio siku nyingine labda?
Na
Kwa nini umeamua kuchanja leo na sio siku nyingine?
kwa kweli siku nyingine nilikuwa bado ninaendelea kufanya ni kujiandaa, na hasa tulikuwa tunapishana pale wanapokuwa wanakuja wale ambao wanachanja, mimi pengine naweza nikawa nimesafiri halafu tukawa tunapishana kwa mtindo. Kwa hiyo leo nimebahatika kufika hapa na nikaona ni fursa nzuri na mimi leo nichanje.
Una kipi cha kuambia watu wengine kuendelea kujitokeza kuchanja?
Kwa kweli kwa wengine naona kwa kweli ni bora kuchanja, kwa sababu mbeleni huko tunaweza tukaanza kupata matatizo mengi ya msuko msuko, hasa tunaweza tukawa tunasumbuliwa kukosa usafiri, tunaweza tukawa tunasumbuliwa pengine kupata matibabu. Kwa hiyo ukichanja kutakuwa kuna faida nyingi sana.
Watu wanachukuliaje corona kwa maeneo haya?
Kwa kweli mwanzo Ilikuwa bado hatujaelewa, tulikuwa tuna wasiwasi kwamba kwa nini tunachanja, kwa nini, lakini kwa sasa hivi baada ya kupata elimu vizuri tumekwisha ielewa, na ndio maana sasa hivi tunajitokeza kwa wingi.
Unaitwa nani bwana?
Marco Fungatwende Kihanga.
Kiukweli mimi leo nimejisikia kuja kuchanja kwa sababu nimeelimishwa vizuri na mheshimiwa mbunge na nimeelewa maana ya chanjo. Hususan
Dhana ya watu kuhusu kuchanja kwa huko ikoje?
dhana ya watu kuhusu kuchanja ni uelewa mdogo. Uelewa mdogo na kuhisia vitu tofauti kwamba labda pengine chanjo na madhara au namna gani.
Na imekuwaje sasa ulivyochanja umeona nini?
Kiukweli nilivyochanja nimeona ni tiba tu ya kawaida kama tunavyotibiwa kwa matatizo mengine ya ugonjwa malaria na nini. Nimeona sindano ni ya kawaida tu.
Na wito wako labda kwa watu wengine kuendelea kujitokeza kuchanja?
Nitashauri wenzangu wengine wote washiriki chanjo hii.